Habari zenu ndugu watazamaji wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Basi leo nimerudi tena na somo jingine ambalo somo hili ni muhimu sana kwenu ndugu watazamaji wangu wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Basi iwapo wewe ni mgeni katika channel hii, ndio mwanzo umeona channel hii, na kuomba tafadhali basi usubscribe katika channel hii ya Jibambe TV Kenya na ulike na ushare. Ukishafanya hivyo, basi utakuwa umejiunga nami na utakuwa ni mwenye kupokea masomo yangu yale ambayo yatakuwa ninapeperusha kila siku. Basi ndugu mtazamaji, na kuomba tuwe pamoja katika channel hii na tutajifunza mambo mengi yanayotokana na miti. Basi ndugu mtazamaji, moja kwa moja leo nataka niwapatie somo ambalo ni zuri na ni muhimu kwenu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV. Nipo na mti ambao kwamba ni mti unaitwa Moringa. Moringa nadhani ni mti ambao unajulikana kwa sifa zake, tiba zake na umesaidia watu wengi kutoka zama hizo za mababu zetu ama nyanya zetu, walikuwa wakiutumia mti huu wa moringa. Moringa ni mti ambao una majina tu mengi, na majina ya kwetu hapa Kenya, Kenya ya pwani ama Kenya ya Mombasa, mti huu tunauita mjungi. Huo moringa uko na jina la kiasili ambalo unaitwa mjungi kwa majina ya watu wa pwani ya Kenya. Ijapokuwa sio wote, makabila Kenya yako mengi, na tukienda kule Tanzania pia makabila yako mengi, tukienda Uganda, Burundi, Kongo na sehemu zingine nyingi za Afrika kule ambako watu wangu mnanitazama, mnasikiliza channel hii ya Jibambe. Basi moringa ni mti ambao una sifa nyingi katika tiba za kiasili. Leo nataka niwapatie faida ambayo kwamba itawasaidia popote mlipo duniani. Moringa, ukija katika tembe za moringa zina uwezo mkubwa wa kubalance presha yako. Kama presha yako wewe ni ya kupanda, basi unapotumia tembe za moringa kila siku ama mara kwa mara, basi hukusaidia pakubwa sana tembe za moringa. Vile vile pia tembe za moringa, kama wewe ni mwanamume, kijana, mzee, barubaru, wa makamo, kama una matatizo ya nguvu za kiume, basi vile vile ukitumia tembe hizo za moringa, basi huwa pia zina uwezo mkubwa wa kukusaidia na kuwa katika hali mzuri kama mwanamume. Tembe za moringa zina kazi nyingi sana. Vile vile tukija katika majani yake ya mti wa moringa pia husaidia upande wa pressure, upande wa kubalance sukari, kama sukari yako ni ya kupanda, basi unapotumia unga wa moringa vile vile pia hukusaidia kubalance sukari yako. Huu ni moringa. Moringa uko na faida nyingi sana, lakini leo nataka niwape faida ambazo zitawasaidia popote mulipo pale duniani. Mimi ningependa kwanza yeyote yule ambaye anafuatilia channel yangu, mara nyingi huwa nasema kama hauna uzoefu wa kuijua miti, basi ninapo usemea mti ama ninapotangaza mti Ama ninapokufundisha mti, kama haujui mti huo, tafadhali usiende ukachuma mti ambao hauna uhakika nao. Ukijua wewe si mjuzi wa kujua miti, usiwe ninafundisha somo halafu unaenda unatunda miti ambayo sio husika. Ukijua wewe huelewi mambo ya miti, tafadhali ulizia, kwa sababu kuuliza sio ujinga. Kuuliza huwa ni kupata kujua, ndipo utakuwa unajifunza mambo mengi yanayotokana na miti. Basi wacha nikupe faida ya kwanza katika upande wa kina baba ama wanaume vijana. Tunajua tuko na shida nyingi kulingana na mfumo wa vyakula tunavyokula. Maisha pia ndio hayo yanatupeleka mbio, tunakuwa na stresi, tunakuwa na matatizo katika nyumba zetu. Basi wewe kama ni baba ama kijana, unasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, kwa imani tembe za mti huu wa moringa. Mti wa moringa una sifa kubwa sana za kukufanya wewe uwe ni mwenye kurudi katika hadhi yako utakapozitumia kwa utaratibu. Utatumiaje tembe hizi za moringa? Utachukua tembe za moringa tembe nne, utabambua tembe hizo nne, utakuwa unatafuna tembe nne asubuhi, tembe nne mchana na tembe nne jioni wakati unaenda kulala. Kama wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Utafanya zoezi hili kwa wiki 2 ama 3. Usiruke hata siku moja, utakuwa unatafuna tembe hizi asubuhi tembe nne, mchana tembe nne na jioni tembe nne. Tembe hizi zitakupa nguvu na zitakusaidia kama labda uko na pressure. Vile vile zitasimamia upande huo. Kama vile vile uko na upungufu wa nguvu za kiume, tembe hizi zitakuwa ni zenye kukusaidia na kukupa nguvu zako. Kitu ambacho nasema upande wa wanaume, napenda tuwe tunakula vyakula asilia. Tuache kukula vyakula ambavyo sio asilia. Kwa mfano tunapenda kukula vitu ambavyo vimepikwa na mafuta mafuta. Wanaume kutumia mafuta mafuta, mafuta ya uto, mafuta ya samli, mafuta zile za migando migando, hizo pia zinachangia kuharibu mfumo wa uzazi katika wanaume ama kupoteza nguvu za kiume, kwa sababu inasababisha kuenda kuziba kwa mishipa ambayo imeenda katika uume na kusinyaa, kusababisha damu yako isiwe ni yenye kutembea kwa kasi ama kwa wakati unaofaa. Basi unapotumia tembe kama hizi huenda zikakusaidia pakubwa na ukarudi katika hali yako mzuri. Kwa hivyo wababa, vijana, wazee, tuache kukula vyakula vya kutumia mafuta mengi sana. Tukule vitu asilia, tukule kama vile njugu. Njugu zile njugu mbichi, unakula njugu mbichi, unaenda nunua kama njugu zako robo mbichi, unakuja unakula mjazo wa kiganja kimoja. Unapata kama ni korosho zile unakula korosho. Yaani tuwe tunakula vitu ambavyo ni asilia. Tunakula vitu kama nazi ama madafu kwa wingi. Tunakula vitu kama miwa. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika afya na katika wanaume. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamume, tafadhali tupendelee kula vitu asilia. Pia tupendelee kula maboga kwa wingi, tule mboga, tukule kama sukuma, tukule mchicha, tukule mboga kwa wingi. Pia inasaidia katika kuboresha nguvu za kiume mwanamume, kwani utapokuwa uko na nguvu kisawasawa, basi utakuwa ni mwenye kuheshimika kule nyumbani na mahali popote. Basi kama ni mfuatiliaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, leo nimewapa faida ya wanaume kutokana na matatizo tunayoishi nayo kwa wakati huu.
Imekuwa na changamoto nyingi sana wanaume, na waomba tumieni hizo tembe za moringa. Tumia kuanzia wiki 1 hadi wiki 3. Wiki ya kwanza unatumia, ya pili hadi wiki ya 3 mfululizo. Tumia hizo tembe kwa wakati ninaokuambia: asubuhi tembe 4, mchana tembe 4, jioni tembe 4. Tumia kwa muda wa wiki 3, utaona matokeo mazuri. Alafu nimekuambia ukule pia njugu kwa wingi, kule njugu mara kwa mara. Usile zile njugu ambazo zimekarangwa, kula njugu zile mbichi asilia, zile njugu ambazo hazijakarangwa wala hazijapikwa, kula mbichi, njugu zile mbichi. Basi ni muhimu zaidi hizo njugu. Tukipata miwa, korosho, tukipata mihogo, hizo ni vitu zinasaidia ama zinachangia katika kuongeza nguvu za kiume kwa kuwa na ubora zaidi kama mwanamume. Sina mengi. Kama we ni mgeni katika channel hii na kuomba subscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya. Itakufundisha tu mambo mengi yale ambayo kwamba hauyajui. Unaiona miti lakini haujui faida zake, basi utajifunza hapa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Na kama una swali ama chochote kile unataka kuniuliza, basi utaandika comment yako hapo. Labda kama kuna mahali nimesahau haujaelewa, niulize, nitakujibu. Sina mengi, nashukuru nyote ambao kwamba mmesubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya. Naomba tuzidi kuwa pamoja na tuendelee kusonga mbele na channel hii ya Jibambe TV, na mtajifunza mambo mengi. Asanteni na karibuni sana. Habari zenu ndugu watazamaji wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Basi leo nimerudi tena na somo.